Utakuwa unasema maneno haya ambayo tunakwenda kusema inshallah. Khalifa.
Sema a'udhu billahi minash shaitani arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ee Mwenyezi Mungu, nimenyanyua mikono yangu mbele yako, nimesalimu amri. Ya Rabbi, hakika ya mimi ni mja wako, ni mkosefu, ni mdhaifu, ni mdhalili. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu huruma zako na baraka zako na utukufu wako na rehema zako uzishushe juu yangu. Ya Rabbi, nakuomba, hakika mimi mja wako, matatizo yangu na shida zangu hakika wewe Allah unazijua, hakika wewe Allah unaziona. Ya Rabbi, nakuomba mikono yangu hii, ya Rabbi, haina inachokishika ila ni cha moto, ila ni chenye kuteketea, ila ni chenye kuangamia. Ya Rabbi, mikono yangu hii haina inachoshika kheri, ya Rabbi, ila yenye kupoteza, ya Rabbi, ila yenye kuzuia. Ya Rabbi, mikono yangu hii haina inachoshika miongoni mwa riziki, ya Rabbi, ila kichache, ila chenye udhalili, ila chenye masimango. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu iondoshe shari iliyoko katika mikono yangu, iondoshe shari iliyoko katika mwili wangu, iondoshe shari iliyoko katika kichwa changu, iondoshe shari iliyoko ndani ya nafsi yangu. Ya Rabbi, nakuomba Mwenyezi Mungu kwa baraka na utukufu ya siku ya leo, siku ya Jumapili, na malaika wake Jibril na malaika wake Rukailu na hudamu wake Madhhabi. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba iondoshe shari zote nilizo nazo za viumbe vyake vyote. Ya Rabbi, nakuomba Ee Mwenyezi Mungu, wewe ni wa kuombwa, Ya Rabbi, wewe ni wa kutoka msaada. Ee Mwenyezi Mungu, naomba msaada wako. Ee Mwenyezi Mungu, niondoshee mitihani niliyo nayo, niondoshee ugumu wa riziki nilio nao, niondoshee maradhi niliyo nayo, niondoshee matatizo niliyo nayo. Ya Rabbi, hakika wewe ndio unajua siri ya matatizo hayo, kama nimerogwa, ima nimeyakumba mwenyewe kwa madhambi yangu na makosa yangu. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uyaondoshe. Ya Rabbi, nakuomba ikiwa shari zote za ulimwengu huu zimenielekea mimi, ya Rabbi, nami naelekea kwako. Ee Mwenyezi Mungu, nakuomba uniondoshe shari zote za viumbe vyako vyote vya mbinguni na ardhini. Ya Rabbi, nakuomba kupitia dua hii, ya Rabbi, iwe mwisho leo wa matatizo niliyokuwa nayo, iwe mwisho leo ya maradhi niliyokuwa nayo, iwe mwisho leo ya mikosi niliyokuwa nayo, iwe mwisho leo ya ugumu niliyokuwa nao ndani ya moyo wangu, ndani ya mwili wangu. Ya Rabbi, nakuomba unipokee kwa baraka na utukufu wa Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu
Ya Allah, ya Allah,
Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Hayyu, ya Qayyum, ya Dhal Jalal wal Ikram. Ya Allah, ya Dhal Jalal wal Ikram. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahumma, Allahumma, Rabbun nasi, Rabbun nasi, Rabbun nasi, Malikin nasi, Ilahin nasi, Ilahin nasi. Allahumma ya Hayyu ya Qayyum, qul Ma khalaqa min sharri nadhiru idha nadhara. Ya Allah, ya Allah, ya dhal jalal wal ikram. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Karim, ya Rauf, ya Rauf, ya Rauf, ya Rauf, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Bismillah, Masha Allah, Bismillah alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'u al-alim. Bismillah, la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, la ilaha, la ilaha illa anta, illa anta, subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Laysa laha, laysa laha, laysa laha, laysa laha min duni llahi kashifa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mkono wako wa kulia uwe juu ya mkono wa kushoto namna hii. Mkono wako wa kulia uwe juu ya mkono wako wa kushoto kama hivi nilivyofanya. Watu waonyeshe hiyo, waonyeshe namna nilivyofanya. Twende kujifungua kifungo cha kanyago la kichawi. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Tena inshallah. Tunakwenda kujifungua vifungo saba vya kikanyago vya wachawi. Semeni inshallah.
Insha Allah.
Vifungo vya aina saba vinawatesa wengi. Katika vifungo hivi vya aina saba hauwezi kukosa, lazima utakuwemo katika vifungo hivi vya aina saba. Maana yake huu ni uchawi wa aina saba. Unaposikia kanyago la wachawi, maana yake inakuwa ni sihiri ya aina saba. Ndiyo maana leo tukasema tuna dua ya kanyago la kichawi. Naomba unyoshe mikono yako, we jini, naomba uweze kumamuru huyo mtu wako na yeye aweze kunyosha viganja vyake na mikono yake, na yeye aweze kusema. Usiwe mkaidi tafadhali sana ya jini rijali, usiwe mkaidi. Leo sema la ilaha illa Allah,
La ilaha illallah.
sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Naomba kila mmoja awe serious, sema inshallah.
Insha Allah.
Moja ya masharti hapa, dua utakapokuwa hauko serious, wallahi dua inakuwa ni laana. Sema la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Utakalia kijola kimoja mpaka kiyama kinasimama. Unafurahi kukaa katika maisha hayo wewe? Kila siku wewe wanadamu umewakosea kitu cha aina gani? Huyo mama fulani aliyomtuma chini aje kwako, umemkosea kitu cha aina gani? Haumsemi mtu, subhanallah, hauli kwa mtu. Leo wanadamu wamechukua nafasi katika maisha yako. Leo katika ndoto zako unamwota mama fulani. Leo wangapi ambao wamefanyia sihiri dhahiri? Unaposikia sihiri dhahiri, maana yake ni uchawi wa dhahiri. Leo wangapi wametamkiwa hamtoolewa? Leo wangapi wametamkiwa hamtozaa? Leo wangapi wametamkiwa na wanadamu walioumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa nyie hamtoweza kutoboa katika maisha haya? Tunawaambia Allah jalla fi'ula anatisha sana. Hamna uwezo isipokuwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hamna ujanja isipokuwa ujanja wa Allah. Enyi wanadamu, acheni maisha yetu, acheni riziki zetu, acheni biashara zetu. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Acheni masomo ya watoto, acheni kuwarudisha watoto. Hawa wanadamu hamna dhulma uliowafanyia. Maskini ya ilahi, utakuta mtu anakula kwake, anakaa kwake, amekula hajali ni siri yake, anapambana na hali yake, hajawahi kumdoga mtu hata kwa bahati mbaya. Leo wewe unaroga na huyu mwanadamu amekufanyiwa uchawi wa kabrini wa kufukia nyota yako kabrini, akasema huyu mtu asionekane, akakufanyia uchawi.
Wa katika kucha zako. Subhanallah, akakufanzia uchawi kupitia kucha zako, kama uchawi aliofanyiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tumesema tuna